Ulikuwa ni mchezo mgumu sana kwa timu zote mbili. Nadhani ulikuwa unaona namna ambavyo kila mmoja amejiandaa kwenye mechi ya leo. Tumetazama mchezo ambao ulikuwa ni wavuta na kuvute kutokana na ubora wa vikosi vya timu zote mbili. Tazama kwenye eneo la midfield ya timu zote mbili namna ambavyo kulikuwa na battle leo. Lakini masenta back wote wa timu mbili namna ambavyo waliweza kuhimili pressure za maforward kwa timu zote mbili ilikuwa ni superb sana. Kwangu mimi nadhani ilikuwa ni miongoni mwa dabi bora sana kuwahi kushuhudia kwa hivi karibuni, kwa sababu tuliona namna ambavyo wachezaji walikuwa wanapishana na namna ambavyo walikuwa wanatoa kitu chao kizuri. Kwangu mimi nadhani ubora ndio umekwenda kuamua. Kosa moja ambalo Simba amelifanya limekwenda kuwanufaisha Young Africans. Wamefunga goli limekataliwa ambalo lilikuwa ni offside. Refa ametafsiri hivyo, lakini hata aina ya goli ambalo Young Africans wameshinda unaona ni goli ambalo wamejifunga Simba, kwa maana Kelvin Kijili. Kwa hiyo tutawapongeza technical bench ya Young Africans namna ambavyo iliweza kusoma mchezo kipindi cha pili na kujua namna ambavyo anaweza kufanya substitution ambazo zinakwenda kumlipa. Anaingia Clement Mzize, Kennedy Musonda anakwenda kuongeza kasi kwenye eneo la mbele. Angalia aina ya free kick ambayo Chama Clatous amecheza, anadhihirisha kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Chama Clatous ni mchezaji ambaye amethibitisha ubora alionao kwa kipindi kadhaa na nyakati tofauti tofauti. Mechi zote ngumu ambazo huwa zinaonekana ngumu, Young Africans ama Chama Clatous akiwa Simba, ziko nyakati ambazo aliibeba timu. Kwa hiyo utampongeza namna ambavyo ameweza kutumia daraja na ubora alionao kunufaisha Young Africans.
Pengine hii ni dabi na dabi yoyote inakuwa na homa. Pengine watu wametoka na malalamiko mengi kweli kweli. Pengine tunaweza kusema eneo la kiuamuzi imekuwa ni gumzo hapa Tanzania. Pengine leo ambavyo Ramadhani Kayoko amechezesha, unadhani maamuzi sahihi ameyafanya na kuna sehemu inaonekana pia alikwama katika kutafsiri sheria?
Ni mchezo ambao umechezeshwa na marefali karibia watatu, kwa maana kuna mbali na Kayoko wale wako marefali ambao wanachezesha pembeni. Kama atakosewa pembeni itakuwa ni ngumu sana Kayoko kuweza kubadilisha kile ambacho refali wa kwanza amekitafsiri. Kwa hiyo kwangu mimi kwa asilimia kadhaa of course ameweza kusimama kwenye kile ambacho alipaswa kukifanya, aina ya mchezo ambao ameuchezesha. Na ukumbuke Kayoko ni miongoni mwa makocha marefali ambao wamekuwa wakitoa kadi sana, na ndivyo ambavyo imekuwa kwa mechi kama ya leo. Ulikuwa unategemea kadi nyingi kutokana na pressure ya wachezaji, lakini utayari na utimamu wa mchezaji kila mmoja mmoja. Hizi ndo mechi ambazo zinaacha majeraha mengi kwa timu husika, aidha kwa upande wa Simba ama Young Africans. Kwa hiyo kwangu mimi ameweza kumaintain kile ambacho tumekiona, na lawama lazima zitabaki. Yani hakunaga mechi ambayo unafungwa alafu anakosekana mchawi. Kwa hiyo yote kwa yote ni njia tu za kumtafuta mchawi, lakini kwa upande wangu ameweza kuchezesha mpira vizuri zaidi.
Pengine ile Kibu Denis ameangushwa na baadhi ya vitu ambavyo vinasambaa katika mitandao ya kijamii, kama hujafuatilia, ni kwamba Kibu Denis amenyimwa penalty ya wazi kabisa. Chadrack Boka hakucheza mpira. Pengine hili kwako hujalitazama kwa kina ama ilikuwa vipi?
Of course unaweza ukasema hivyo, lakini hata Young Africans pia kama ni hivyo amenyimwa penalty. Iko nafasi ambayo walikuwa wameitengeneza, nakumbuka ni kama si ni Pacome Zouzoua amechezewa alafu kwenye box ya timu pinzani, lakini refari akaweza kumaintain mechi. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani hadi hivi sasa unaweza kumpongeza refari kwa namna ambavyo alikuwa bora, lakini mchezaji pekee ambaye kwangu mimi nilitamani awe man of the match kwenye mchezo wa leo ni Kibu Denis. Aina ya kiwango ambacho amekionyesha kwenye mchezo wa leo, nimeshangaa kuona man of the match anatangazwa Maxi Mpia Nzengeli ambaye kipindi cha kwanza hajaanza vizuri, lakini Kibu Denis alikuwa na wakati mzuri ndani ya kipindi cha kwanza, lakini hata kipindi cha pili. Kwa yote kwa yote ni mambo ambayo huwezi kuyabadilisha na kile ambacho kilichopo hivi sasa. Kikubwa ni kumpongeza Young Africans namna ambavyo anatumia daraja na ubora wa wachezaji alionao kushinda mechi ambazo zinakwenda kumfanya atengeneze wigo mpana ama atengeneze distance kati ya yeye na Simba Sports Club. Simba amecheza mpira sana. Simba amecheza mpira kwa dakika zote 90. Kitu pekee ambacho kimekwenda kuamua ama utawapongeza Young Africans ni namna ambavyo wameweza kutumia makosa ambayo yametokea dakika za mwishoni na kuweza kunufaika, lakini mbali na hapo Simba alikuwa bora sana.
Pengine wanarudi kabisa sasa kwa ajili ya kuendelea kujiandaa na ligi kwa kumalizia. Pengine nini ambacho Simba wanatakiwa wakifanye kwa ajili ya kuonesha kwamba wanahitaji ubingwa na kupambania kile ambacho wanakihitaji katika msimu huu?
Ni mechi ambayo ukatisha tamaa kama unapoteza, lakini kama unachukua kwa upande huo Inaweza ikawa mbaya sana kwako kuweza kukabiliana na wapinzani ambao unakutana nao, lakini kwa Simba wanachopaswa kukifanya kwa hivi sasa ni kurudi na kujaribu kutengeneza ile chemistry ambayo walikuwa nayo, walioanza nayo msimu, ili kuweza kuendeleza namna ambavyo wanaweza kugombania ubingwa. Lakini mbali na hapo, inawezekana wakaanza kupata matokeo tofauti na hapo, kwa sababu pia wamepata majeraha ya baadhi ya wachezaji muhimu kama Hamza, Yusufu Kagoma. Kwa hiyo kama watachukulia haya matokeo kwa upande wa negative, inaweza ikawa mbaya kwa upande wao, lakini kikubwa wanapaswa kujua hii ni mechi kama mechi zingine, na haya ndo matokeo ya mpira. Unaweza ukawa umejitoa kwa asilimia kadhaa, unaweza ukacheza kwenye ubora ambao hukutegemea kwenye mechi husika, lakini kosa moja ambalo utalifanya ndo kosa ambalo mpinzani akilitumia linakuwa na faida kwa upande wake. Simba ametengeneza nafasi nyingi sana, kitu pekee ambacho alikosa ni utulivu. Lakini kwangu mimi kwenye eneo la kikosi cha Simba ambacho kimeanza leo kwa kipindi cha pili, ulikuwa unamhitaji mchezaji kama Aweso Ali Aweso, kwa sababu namna ambavyo timu imecheza kwenye kipindi cha pili ni kama ulikuwa unakosa ubunifu wa mchezaji ambaye anaweza kutumia ubongo wake kuweza kuifungua zoni ya mpinzani. Unamtoa mchezaji kama Joshua Mutale, anaingia Edwin Barua ambaye yeye huwezi kumfananisha na Aweso Aweso. Kwa hiyo kwangu mimi makosa yametokea, hiki ndicho ambacho Simba amekipata. Young Africans ananufaika na mchezo mmoja mkononi. Wanachopaswa kukifanya ni kuendelea kutetea taji lao, kwa sababu usiamini kama Young Africans anaweza akawa na consistency ambayo ameanza nayo ligi, kwa maana ya kumaliza msimu bila kufungwa. Ni matokeo ambayo huwa yanatokea ndani ya mchezo, lakini utampongeza pia Young Africans consistency ambayo amekuwa nayo. Hajaanza vizuri sana msimu, lakini amekuwa akifunga goli moja moja, na uzuri ana wachezaji ambao wanaweza kufunga duka lake vizuri na kuibuka mshindi. Kwa hiyo nimpongeze Miguel Gamondi na wachezaji wake kwa hiki ambacho wamekuwa nacho kwenye mchezo wake.
Shukrani sana.
Asante.